Shita wa kaifa shita innaka lima tashaun qadir fasayakfikahumullahu wa huwa samiun alim hamidun majidun fa'alun lima yuridu dhul arshil majid wa huwa alghafurul wadud. Maneno haya wewe ushakutana nayo? Haya, anayetumia maneno nyosha mkono nione.
Subutu.
Subutu ya. Haya maneno ni maneno makubwa mno. Maneno haya yalimsababisha mwanachuoni mmoja wa majini walipanga njama waende wamkamate. Sababu kubwa, alijenga nyumba, ile nyumba ameijenga katika njia ya majini. Kwa hivyo yeye alipojenga nyumba yake katika ile njia ya majini, akawa ni mtu wa nyiradi nyiradi, anasoma soma sana maneno hayo. Majini wakawa wanashindwa kupita ile njia, wanapita mbali, wanazunguka. Walipokwenda kuulizwa na kiongozi wao, wakasema kuna shekhe anatusumbua sisi, kajenga nyumba kwenye njia yetu, alafu huyu mtu ana maneno anatamka, sisi tukikaribia pale tunashindwa kupapita yale maeneo, tunakutana na matukio ya ajabu ajabu, tunakimbizwa. Basi yule mkubwa akasema, nani na nani yuko tayari kwenda kumkamata yule shekhe kumleta hapa? Walipopanga zile njama zao, wakaondoka vidume wawili wa majini wakubwa, wakasema tunaenda kumkamata. Walipokwenda kule, wakafika pale, wakasikia kwa mbali yule mtu anasema maneno haya: Rabbi kfinihim bima shita wa kaifa shita innaka lima tashaun qadir fasayakfikahum Allah wa huwa samiun alim hamidun majidun fa'alun lima yurid dhul arshil majid wa huwa al-ghafurul wadud. Basi wale majini wakasogea, kila wanaposogea katika lile eneo wanakuta ile nyumba yule bwana inapotea, alafu njia yao inakuwa imefungika ipitiki. Wakarudi kaambia kiongozi wao, tunashindwa kuingia pale kwa sababu yule bwana kuna maneno anayasema. Wanachuoni wakaja wakayafundisha maneno haya. Ina maana moja kwa moja ile dua ina faida ambayo kuna maneno ambayo utayasema itakuwa ni msaada katika maisha yako. Wallahi nakwambia, mwisho wa mwaka ni kipindi muhimu sana kwa Muislamu kufanya dua, na kwa ajili yako mwenyewe na kizazi chako na familia. Wallahi nakwambieni, mwaka unapopinduka kuna mambo mengi yanatokea, watu wengi hamjui. Na hata kama wewe ulikuwa na safari ya kwenda mahala, fupisha au katisha misafara isiyokuwa na ulazima kipindi cha mwezi wa 12, hasa kuanzia tarehe 20. Umeelewa vizuri? Kwenda mpaka tarehe 1, sitisha misafara yako mama, bora ubaki nyumbani kwako, lakini misafara yako isitishe. Kwa hiyo tuna dua ambayo tutaifanya dua hii kwa ajili ya kuufunga huu mwaka na dua, lakini pia kuufungua ule mwaka mwingine na dua. Na wanachuoni mbalimbali walikuwa wakifanya mambo kama haya, ikifika mwishoni mwa mwaka wanakaa chini wanafanya hizi dua adhkari, kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hii inshallah itafanyikia hapa, na wengi ambao watakuja inshallah kujumuika na nyinyi ambao wa hapa insha Allah Taala. Dua itakuwa tarehe 21, dua kubwa tarehe 21, ambapo leo tupo tarehe ngapi? Usifikiri kwamba eti kukaa kwenu Tabata mtafika wale ndio hakuna wachawi. Wachawi wako mpaka Maka, watakosa hapa. Wachawi wako mpaka Arabuni mule Maka mwenyewe mule wachawi wapo. Kuna watu wanakwenda kuhiji Maka na ni washirikina vile vile. Kuna mtu anatoka huko Tanzania kokoro peperu peperu kuruka hapo kwa na kwenda Maka mwenzangu hija mwaka huu na nini. Wale maaskari pale hija wanafanya kazi ngumu sana mpaka ya kuwakata watu zile macheni kwenye shingo ya ushirikina. Mtu katoka India huko kavaa mdude wake kauvaa hapa, anaulizwa umevaa mdude wa nini? Anasema hii protection. Protection, ulinzi, wakati Allah ulinzi. Wale maaskari wanang'oa. Haya, go with your protection. Nenda na protection yako, wameacha pale. Protect, the protector is only one, Allah ndio protector na ndio yuko hapa. Ongea naye hata kwa maneno mashingoni. Sasa wewe unajifanya wewe huko titi. Billahi salli fardhu salati isha'i wa barakati jamaa lillahi ta'ala. Unaswali usiku, wezi wanakuja na wachawi wanakutana kwenye vikao kwenye viwanja kama hivi usiku, na wana ngoma yao. Ile ngoma ikipigwa hapa, aliyoko Mbagala anaisikia. Wewe unayepita hapo nje ile pale, ile ngoma uisikie. Basi wenyewe ngoma yao inawekwa katikati, alafu wamezunguka namna hii duara, wanacheza, hawana nguo, wamejipakapaka masizi huko kwenye uso humu, masizi masizi. Unajua kwa nini wachawi hao wana akili, sio wajinga wale. Wajipakapaka masizi, maana yake ya kwamba hata kwa mfano ghafla ile miti yao dawa imekataa, ghafla dawa imedunda.
Mwangalia ghafla hivi ukimuona kwa kuwa kapaka masizi huwezi kumjua kama huyu mama Mwajuma au huyu mama Subiani. Ndio hekima yao kupaka yale masizi. Ukikurupuka ghafla usimjue wewe, mbona kama namfahamu. Hii sura mbona kama sio ngeni. Sio madamu. Wale wale wazee wanapaka masizi. Basi ndio wanacheza pale mwana. Aye au aye aye au waye we. Wanacheza ngoma usiku hapa na watu wanapita na hawasikii. Sasa wewe unajifanya eti nini? Shiriki dua ili uweze kujinusuru na kuinusuru familia yako. Sema inshallah. Tuseme tena inshallah. Dua hii itakuwa tarehe 21 na Jabal Qasim atakuja kuelezea taratibu zake kamili inshallah taala, nini kifanyike kwa ajili ya maandalizi ya siku ya tarehe 21. Itafanyikia hapa hapa, tutaongeza maturubai haya yatapangwa vizuri, watu watakaa inshallah taala kushiriki dua hiyo, na wallahi nakwambia utapata faida kubwa sana ambayo hujawahi kuiona. Asikwambie mtu yeyote, maisha ya ulimwengu haya ni dua ndio solution. Na Mtume akasema Zakaria Yunus ibn Matta dua yake aliyoisema kwa maneno yale aliyoongea na Mwenyezi Mungu, Muislamu yatajetaje sana kwa shida yake ya aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atatatua tatizo lako. Wewe usianze leo tukasema shehe leo kasema ngoja nikaanze leo leo. Ndio ukafika nyumbani ukaanza ukaweka mswala wako usiku umeanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni. Ukasoma leo ukamaliza ukalala, unasubiria kesho uone matokeo, ukaona kesho hii, kesho kutwa yake umeamka tena la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha. Unasoma siku ya pili umemaliza, unakaa siku ya tatu kusubiria siku ya inafuata tena la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Siku ya nne unasubiri kimya, unamkuta mtu mwenye imani dhaifu anasema hamna lolote. Siku tatu ndugu yangu shoga, anaenda kwa mwenzie, unamkuta mnafiki anakwenda kwa mwenzie kokoroko peperu, na mjumba wake wanakunguruka mpaka huko kokoroko peperu peperu, wapi? Ai shoga, nenda kwa shoga yangu mwenzangu, anafika asalamu alaykum shoga. Ile maneno alisema ile shehe wetu, nimejaribu mwenzangu siku tatu. Siku ngapi mwenzangu? Tatu mwenzangu, sijaona lolote, hamna cha nini, hamna cha nini, hamna chochote. Uongo mtupu, wengine kwa mganga wangu mie. Wallahi unaacha unaenda kwa mganga na Mungu alikupa kiboko, yale maneno yako umeyasema, Allah angekupa makubwa zaidi, ukayaacha, unaenda kwa mganga yule wa. Maana kuna waganga wengine yeye mwenyewe ana majini, afanye jambo mpaka jini yake apande. So unakuta ana watu wake wawili wako pale wanaimba, so wanapiga makofi, subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga fungua njia, majini yaje haraka. Na yeye ndo anaanza kule mganga, unamkosea Mwenyezi Mungu. Sheikh Jabal Kasi, muda wako. Asalamu alaykum.
Kwani mzee umeacha uganga siku hizi? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dil haqqi liyudhhirahu.